Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, ndugu waandishi wa habari, awali niwashukuru na niwakaribishe katika ofisi zetu za CILAO. Kwa hiyo na leo kikubwa ambacho tumewaiteni ili muweze kutusaidia kufikisha ujumbe kwa umma wa Tanzania na umma wa duniani huko ni kuhusu tafakari ya hali ya haki za binadamu kwenye eneo la Loliondo mwaka moja baada ya serikali kuchukua ardhi ya vijiji na kugeuza kuwa pori tengefu na baadaye kugeuza eneo, kupandisha hadhi eneo hilo na kuwa sasa pori la akiba la Pololeti. La kwanza ambalo tumebaini kama watetezi wa haki za binadamu ni swala zima la ukiukwaji wa sheria ya ardhi na sheria zingine za nchi ikiwemo sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009, ambapo sheria zote hizo mbili nilizotaja, sheria ya ardhi ikiwemo sheria ya ardhi, sheria kuu ya ardhi nchini, lakini kuna sheria ile sheria namba 5, sheria ya vijiji ya mwaka 1999 pamoja na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009. Sheria zote hizo zinaeleza namna gani ambavyo ardhi itatumika, lakini vile vile inaeleza jinsi gani ardhi inaweza ikabadilishwa matumizi yake. Utozaji wa faini nimezungumzia usio wa kisheria unaofanywa na mamlaka za hifadhi. Lingine ni mifugo kufa kwa sababu ya kukosa malisho, maji na chumvi. Zoezi hilo limeanza mwaka jana mpaka leo la kuchukuliwa kwa ardhi ya wananchi, ardhi ya vijiji, tumesema zaidi ya bilioni 3 faini zimekwisha, wananchi wametozwa. Sasa sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaona kwamba ni ukiukwaji mkubwa sana, na tunalaani na tunajiuliza kwa nini serikali ianze kupa. Lengo la serikali kwa mujibu wa katiba yetu ni ustawi wa wananchi. Tunatoa wito kwa serikali kufanya yafuatayo kwa ajili ya kulinda na kuendeleza haki za binadamu kwa wananchi wa tarafa ya Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale. Moja, serikali ifute tangazo lake la mwezi Juni mwaka 2022 lililofanya eneo la vijiji 14 kugeuzwa kuwa pori tengefu la Pololeti. Serikali ifute tangazo lake la Oktoba mwaka 2022 lililofanya eneo la vijiji kugeuzwa kuwa eneo la pori la akiba la Pololeti. Na tatu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi zake zote na vyombo vyake vyote izingatie sheria na utawala bora katika kutimiza majukumu yake ili kulinda na kutetea haki za binadamu kama katiba inavyoeleza kwenye ibara ya 9 kifungu kidogo E na F, ambayo inataka serikali kuzingatia heshima ya binadamu na hifadhi na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu. Lakini mwisho tuwaombe viongozi wa dini nchini, mfano kwa maana ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Jumuiya ya Kristo Tanzania CCT na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, waunde kamati au tume ya kutembelea eneo la tarafa la Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale ili wajionee wenyewe hali ya haki za binadamu, kwani tunaamini kwamba wao bado wana nafasi ya sauti ya kinabii kuikemea, kuishauri na kuiombea kwa Mungu serikali kutimiza majukumu yake kwa ajili ya ustawi wa wananchi.